Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na QueenDarleen pamoja na DIAMOND Platnumz. QueenDarleen pamoja na DIAMOND Platnumz. QueenDarleen bwana ameweza kuzua gumzo kwenye akaunti ya Instagram ya DIAMOND Platnumz baada ya kutoa kauli ambayo watu wengi wametafasiri kwamba ni utovu wa nidhamu ambao QueenDarleen kaweza kuonesha kwa kakake ambaye ni DIAMOND Platnumz. Utovu wa nidhamu wa hali ya juu ambao QueenDarleen kaweza kuonesha kwa kakake DIAMOND Platnumz. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba QueenDarleen ni miongoni mwa watu waliocheza ile challenge ya shu shu shu. Unaona bwana, wimbo wa kwake DIAMOND Platnumz ambao unafanya vizuri mpaka sasa hivi, moja kati ya bang, moja kati ya piano safi ambayo iko vizuri sana. Kwa hiyo manake tunafahamu kabla ya DIAMOND Platnumz kutoa huu wimbo manake kuna challenge mbalimbali ambazo alizifanya. Unaona bwana. Sasa QueenDarleen ni miongoni mwa watu waliofanya hizo challenge na akawa amepostiwa na kakake hapa DIAMOND Platnumz. Sasa QueenDarleen bwana, baada ya kupostiwa na DIAMOND Platnumz, ya DIAMOND tu akaja akamtagi pale QueenDarleen, akaweka emoji ya queen ya ile crown ile na moto, alafu akaweka hashtag shoe challenge. QueenDarleen akaja akamwambia kaka yake kwamba kaka DIAMOND Platnumz, mtu unacheza macho kama umefika kileleni, mtatuua jamani. Akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu kwamba mtu unacheza macho unaweka kama vile umefika kileleni, anasema mtatuua jamani. Sasa kwa kauli kama hii kumwambia kaka yako kwamba manake alivyoweka macho juu juu ndo QueenDarleen anafikaga hivyo kileleni, design kama imeweza kuleta mjadala mkubwa. Huyu akaja akasema kileleni tena, kwa sababu kwamba kileleni tena unamwambia kakako, kwa sababu kwamba mambo gani ya kilele tena yamekujaje halafu kwa kakako, kwa sababu kwamba nakojoa mie, kwa sababu kwamba du ajabu hii, kwa sababu kwamba hii generation tunaipeleka pabaya jamani. Kama kaka anaambiwa hivyo, ipo siku atachimba chumvi. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba da kileleni, alo, ujinga gani huu? Kwa sababu kwamba dada hatukuwezi kukuelewa, kwamba dada hatuwezi kukuelewa, mwaka uishe bila piano lako dada yetu, hebu angusha basi. Mbona mziki unaumudu kabisa isee. Kwa sababu kwamba kwa nini nyie hamjui kileleni mpaka mnashangaa? Anasema ama hamjawahi kufikishwa nini? Kwa sababu kwamba dada utakuwa na upwiru sio bure QueenDarleen wewe. Kwa sababu kwamba QueenDarleen nini hiki unasemaje? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba QueenDarleen kileleni tena kwa kakaako kweli? Kwa sababu kwamba da he QueenDarleen kileleni, kilele gani tena jamani kwa kakaako? Kwa sababu kwamba QueenDarleen umependeza mama. Anasema kwamba hadi raha na pozi umejaliwa. Mwingine pia akaja akasema Mungu wangu. Pia akaja akasema kwamba he QueenDarleen nifundishe na mimi ndugu yangu. Pia akaja akasema QueenDarleen nyau wewe. Kwa sababu kwamba QueenDarleen kama hujawahi kufikishwa kileleni tafadhali usicomment kwa QueenDarleen. Pia akaja akasema QueenDarleen nini? Yaani unamwambia kakako hivyo? Kwa sababu kwamba QueenDarleen haujafika kileleni muda mrefu hadi unakumbuka vile Isihaka shughuli imemshinda, njoo kwa wana tukukamie. Huyu akaja akasema kwamba QueenDarleen tunasubiri mapiano kutoka kwako. QueenDarleen du, hizi mila zingine jamani, uogope kumwambia kaka yako hayo mambo ya kileleni. Sasa akikuimagine uko kileleni hapo itakuwaje? Huyu akaja akasema maneno gani ya kumwambia kaka yako? Kwa sababu kwamba kaka yako unamwambia masuala ya kilele, so unataka aimagine ukifika kileleni unavyokuwa hawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba QueenDarleen huna akili, kaka yako namuongelea usenge kama jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema QueenDarleen inaonekana una ugonjwa wa akili wewe. Kwa sababu kwamba du kilele tena na ni kaka yako, hii familia itakuwa maana imejaa ushenzi wa hali ya juu. Huyo mwingine pia akaja akasema maneno gani hayo ya kumwambia kaka yako? Kwa sababu kwamba kwa hiyo unamjulisha kaka yako unavyorembuaga unapokuwa umefika kileleni na shemeji yake, au sio? Kwamba au sio kenge wewe. Mwingine pia akaja akasema QueenDarleen du nini hiki umeongea? Kwa sababu kwamba QueenDarleen tena kilele Anasema tena, tena kileleni na huyu ni kakako. Anasema kwamba maneno gani hayo ya kunena? Kwa sababu kwamba dada wacha utani, kilele gani hicho? Kwa sababu kwamba why you don't you jamani. Mwingine pia kaja akasema kwamba hovyo kabisa, unamwambiaje kakako hivyo? Kaka kabisa unamwambia hivyo, yani kaka. Anasema kwamba QueenDarleen ushuzi kabisa wewe kuweza. Pia kaja akasema QueenDarleen kuwa na akiba maneno basi. Kwa sababu kwamba do nini hiki QueenDarleen muongea? Kwa sababu kwamba kilele manake ni mwisho, kwamba manake in English ni final au finish. Anasema mimi ni mwanasheria wa Queen. Mwingine pia akaja akasema QueenDarleen, kumbe ukifika kileleni ndo unafanyaga hivyo macho. Kwa sababu kwamba tuanzie hapo, kilele gani kwanza labda QueenDarleen. Kwa sababu kwamba QueenDarleen kilele cha mount gani hicho? Kwa sababu kwamba QueenDarleen kileleni tena. Kwa sababu kwamba kapatwa kwa jua, kupatwa kwa jua jamani ndo huko. QueenDarleen na bado na bado anatoa nyingine. Anasema kilichobaki ni macho kutoka tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema inategemeana jamaa, lakini umezoeanaje na kaka yako? Hata mimi mdogo wangu nimezoeana naye sana, ni kama marafiki. Kwa hiyo hizo kauli ni kawaida. Kwa sababu kama QueenDarleen ndio maana undugu kwamba ndio maana undugu ukapigwa chini aisee. Maneno gani ya kumwambia kakako hivyo? Yakaja akasema aliyekwambia ni kaka yake ni nani? Mmoja kwamba mmoja mtoto wa mzee Nyange, mwingine mtoto wa mzee Abduli. Ukae kwa kutulia, wapi na wapi hao? Kwa sababu kwamba huoni kaka kwamba hao ni kaka kwa kukua pamoja tu na sio ndugu. Akaja akasema QueenDarleen, kumbe ukifika kileleni macho yako ndo yanakuaga hivyo. Kwa sababu kwamba QueenDarleen nini hiki umeandika? Yakaja akasema QueenDarleen, kumbe ukifika kileleni ndo unakuaga hivyo, unatoa macho hivyo. Kwa sababu kwamba mimi ndo sijaelewa au kaka kivipi? Na wakati mzee Abduli anaganga njaa mtaani, alafu kaka ni tajiri. Do